Kaunti yetu ya Mombasa imekuwa mbaya zaidi upande wa afya, na watu wengi wanaumia katika mahospitali. Tuseme watu kama wakati huu wanazingatia watu wa korona zaidi kuliko magonjwa zingine, kana kwamba hakuna magonjwa zingine, ni hiyo korona tu. Unapata wakati unapoenda hospitalini ukiwa katika hali ambapo si ya korona, hata hakuna mwenye anakushughulikia. Tunaomba kwamba serikali yetu ya kaunti wakaweze kuzingatia na wakaweze kuona kwamba wao watu wanapata matibabu unayofaa.
Jambo la kwanza, ifahamike kwamba hospitali zetu za umma zote hazipatiani huduma ambazo zinaridhisha kwa wananchi wa Mombasa. So there are cases where mgonjwa anapelekwa hospitali na ni labda ni mfano ni accident, mtu anatakana ahudumiwe haraka, unapata kwamba madaktari hawako. Inalazimu wale na lazimu wale ambao wameleta mgonjwa watafute njia mbadala ya kumpeleka yule mgonjwa katika private hospital. So services za afya ziimproviwe katika hospitali zetu za serikali ya county. Maana madaktari sijui ni uzembe sijui, lakini when it comes kwa mambo ya mishahara wako very active kuhakikisha kwamba kuclaim kwamba hawajalipwa ama walipwe ama waongezwe risk allowances. Nadhani serikali ichukue jukumu la kuhakikisha kwamba wameondoa, yani usafi katika mji wetu wa Mombasa umezingatiwa. Especially nazungumza hivyo kwa sababu ya hapa Chaani Primary kuna jaa la taka pale, japo iliondolewa lakini bado tena limeanza kufanya nini, kuongezeka. Hospitali yetu ya hapa Chaani hii ambayo ilijengwa na county imesaidia pakubwa kujaribu kuondoa msongamano Port Reitz. So at least mtu asipohudumiwa Port Reitz anakimbizwa hapa. Ila tu kama vile mwenzangu alizungumza hapo awali ni kwamba madawa imekuwa sasa ni biashara, sababu hospitali hazipatiani watu madawa. Unapata mtu ametibiwa lakini anatumwa chemist kwenda kununua nini, dawa. Sasa kama hauna pesa huwezi nunua dawa.